E bwana, mambo vipi? Siku ya leo ninapenda nizungumzie kwa habari ya kufanya humanization. Yaani kuweka ubinadamu katika muziki ambao unatumika katika mfumo wa computer. Ukiwa kama producer ambaye unafanya muziki kwa kutumia studio. Hizi studio za FL Studio labda, au unatumia Cubase, whatever. Jifunze kufanya vitu vya kibinadamu ndani ya huo muziki. Acha kufanya vyombo vikawa vigumu vigumu sana, kwa sababu binadamu yoyote anapobonyeza vifaa vya muziki waga na kuna nota au vifaa hivyo atavigusa kwa nguvu wakati mwingine, wakati mwingine atagusa kidogo. Lakini siku ya leo ninakwenda kufanya humanization kupitia upangaji wa ngoma zetu ambazo tunazipiga kupitia hii channel la. Ukisikiliza hapa nikisolo hapa na hapa kuna hizi ngoma hivi, hivyo ndivyo vinavyo sound. Ukivisikia vina vikavu sana, havijawekewa binadamu. Sasa ili kufanya binadamu unakuja kwenye hii alama hapa, yaani unagusa hapa hapa, hakikisha inakaa kwenye hili neno velocity hapa, unashusha, unatengeneza ubinadamu kwamba binadamu anapogusa kifaa aweze akatumia nguvu moja katika kuvitengeneza hivyo vitu ili viweze kusound katika hali hiyo ya muziki. Binadamu unatengeneza namna hiyo. Ukija kwenye hivi vingoma ukishusha moja hapa, unaona kuna utofauti. Ukija namba 3 hapa pia nilipiga sheka hizi. Hizi sheka ukizisikiliza, ukisikiliza hii sheka inalia bila ubinadamu ndani yake. Ukisikiliza kuna, ukifungua hapa utakuta hivi. Sasa ili kuweka ubinadamu waga ninafanya hivi tap, natengeneza kitu kama hiki. Unaona kuna utofauti. Hiyo mwenyewe pia unasikiliza kuna utofauti inakuja. Unacheza na velocity ili kuweka ubinadamu namna hii. Hii ni kwa ngoma zote ambazo utakuwa unazipiga kwenye hii channel lake. Hakikisha unatengeneza vitu kama hivi ili kwamba usiumize masikio ya wasikilizaji wako ambao na umeona hapo bado hujafanya mixing, lakini kuna binadamu ambao upo unasikika. Binadamu upo. Hakikisha unafanya vitu kama hivi.
So vingoma unaviweka weka tu unapachika pachika bila kuvitengenezea mazingira ya mfumo huu, muziki wako utakuwa baya baya, lakini sio kila kifaa unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo ukiona kifaa kinahitaji kufanyiwa vitu kama hivyo, usiache kufanya. Kuna tofauti. Kija kwenye hii hapa pia niliweka ubinadamu hapa. Velocity nilizipunguza. Nikifungulia hapa vina sound. So hiyo ndo siri ambazo hapa nilipiga ile drums yangu ambayo naipenda sana. Nikifungulia kija huku nako ndani nimecheza na hizi velocity hapa namna hiyo. Hakikisha kabla hujapiga vinanda vyako kitu kiki zako zinakaa hivi na vingoma vyako unavitengenezea mazingira ya ubinadamu. Ya, hiyo ni tutorial fupi sana ambayo unaweza ukaifanya. Asante kwa kuangalia na kukaribisha katika mwendelezo wa masomo haya. Endelea kujiambatanisha katika chaneli hii kwa kubonyeza neno ya alama ile ya subscribe hapo. Ukitaka kusipitwe na masomo mfululizo wa masomo haya, unaweza kugusa pia alama ya kengele, notification bell, ili usikoswe na haya masomo ya music